Tua mkoani Kagera, wilayani Muleba. Ni siku 12 za uamsho na uponyaji, maana Bwana asema katika Amos 9 mstari siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Na mnenaji mkuu katika siku hizi 12 za uamsho na uponyaji ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasada.
Agasti 4 hadi 5 atakuwa Kikagate. Agasti 6 hadi 7 atakuwa Bisheke. Agasti 8 hadi 9 atakuwa Ngenge. Agasti 10 hadi 12 atakuwa Nyaluntutu, na Agasti 12 hadi 13 atakuwa Rwantege. Agasti 14 na 15 atahitimisha Birabo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pia waweza kufuatilia The Big Agasti Crusade kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia Maranatha TV Online. Na kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu Mchungaji Beni kupitia 0783 075789. Usikiapo tangazo hili, mkazi wa Muleba, mjulishe na mwenzako. Watu wote wakaribishwa sana. Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu.
Naomba inue mikono yako juu. Wakati namuomba Mungu, nikaletewa mtu ambaye maisha yake katika ulimwengu wa roho wamekufagia, na aliyekufagia alitumia ufagio katika ulimwengu wa roho wa kichawi. Wakafagia maisha yako, wakafagia unakoelekea, wakafagia watoto wako, kila kitu chako hakipo. Bwana anasema katika Isaya 14:23, anakwenda kuwafagia wale waliokufagia. Wale waliofagia maisha yako wanakwenda kufagiliwa. Na anasema nitakuwa mtesi wa hao wakutesao. Wale waliokuonea wakakuondoa kukea uharibifu, Mungu anakwenda kuwafagia. Bwana yupo tayari kusaidia. Ukiwa umeinua mikono yako juu, naomba mtu niletee mfagio. Inua mikono yako juu, niletee mfagio. Ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka kutoa mfano.
Mungu alichokileta kwangu ni mfagio kama huu. Kuna mtu ulikuwa unaenda, watu wakafagia maisha yako, wakasema huyu tunafagia, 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 tunafagia. Leo aliyefagiliwa nami nawafagia waliokufagia, waliokufagia, waliokufagia operation, waliokufagia, waliokufagia. Robosa, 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 robosa. Waliokufagia wanafagiliwa, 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 wanafagiliwa. Fagia, fagia, anza kuwafagia, fagia sasa.
Mauti.
Hiyo mizimu ya kwenu walikufagia kwenye nyumba ya mizimu, kwenye nyumba ya mizimu, wanashuka na fagio, wanashuka na fagio. Raka sairaba, raka sairaba, raka sairaba. Jeshi la Bwana linashuka. Wewe inua mikono, fagia, fagia, fagia. Bwana yupo hapa, Bwana yupo hapa, Bwana Yesu yupo hapa, Bwana Yesu yupo hapa. Na fagio la chuma wakakufagia leo, na wafagia waliokufagia kwa damu ya Yesu. Leo na wafagia waliokufagia, walikufagia kwenye mtaa.
Anatusumbua huyo, lazima tumfagie kwenye mtaa mzima, asirudi mtaa Mbagala Kuu.
Inua mikono.
Tumemfagia, ameua popo wetu, ameua chura wetu, ameua mapaka yetu, lazima tumfagie kwa sababu hatulali wala hatukai, tunashindwa kukaa kwa amani.
Warabako rabasaka, walikofagiliwa leo na kurudisha, wakanyage, wakanyage kwa moto, kwa moto.
Kwa nini leo?
Walioifagia walisema hakuna kazi, walisema hakuna maisha, walisema hakuna kusoma.
Acha, acha wewe, wewe.
Operation rakamako, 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 rakamako. Kanisa omba, acha masiara, ombea miguu yako, nimekwambia ombea miguu yako. Utakapokanyaga, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii miguu walioifagia, wafagia, waliokufagia kwa damu ya Yesu. Rabataka saraba, rabataka saraba. Hii miguu yako walioifagia, waliokufagia na wafagia, waliokufagia na wafagia, waliokufagia, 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 leo na wafagia, leo na wafagia, leo na wafagia. Oh, Ramasaira, waliondoa miguu yako, waliondoa baraka kwenye miguu yako. Onda rabasaira, onda rabasaira. Ninaongea na mtu, ombea miguu yako seriously. Kuna maeneo wameondolewa, si kwa sababu hufai, watu wamekufagia. Hakuna ndoa, hakuna ndoa, hakuna ndoa. Inua mikono yako kanisa, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wako wanawake wawili, wanawake wawili, wanawake wawili, mwanamke, wanawake. Ulipoolewa umekaa kwenye ndoa almost miaka miwili, ghafla ndoa yako imefagiliwa, unaachika, umeachika. Walikufagia kwenye malango ya ile familia uliyoingia, kasema amekuja lakini hakai. Bwana anakwenda kukusaidia. Ukiwa umeinua mikono yako juu, kanisa zima, naomba utulie. Kuna kitu naongea katika ulimwengu wa roho. Ulitakiwa uwe umeolewa, wamekufagia ili uzalie nyumbani. Piga kelele. Ulitakiwa umeolewa, lakini umeamriwa, umefagiwa uzalie nyumbani. Kazi ya moto unawaka sasa huko nyumbani, kwenye kuzalia nyumbani Mbirugi. Inua mikono. Kuna watu hamwezi kuolewa. Naongea na Tanzania, mimi siko hapa. Kuna watu umefagiliwa, hakuna kuolewa. Wako zaidi ya 12 hapa ninapoongea. Na makataka. Nasema wako wasichana 12 ndoa zao zimefagiliwa. Piga kelele ulipo, tunafahamiana, umeniona, nimekuona, itika. Ulifagiliwa na bibi yako, Ulifagiliwa na babu yako, ulifagiliwa na mzimu wa kwenu kuzalia nyumbani. Inua mikono, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Nasubiri watu 12. Nasubiri watu 12. Shangaza alisema tutaona. Shoto kulia. Bibi alisema tutaona. Na Mungu amesema wataona. Inua mikono na kwenda kuwaonyesha kwa moto wa Kristo Yesu. Wanaotaka kuona unavaa shera, maana walishafunga wakazuia, hakuna kuolewa. Wewe uliyefungiwa hakuna ndoa, inua mikono. Mimi nafahamu vizuri nayeongea naye. Kuna mwingine una mtoto wa pili, wa tatu, umezalishwa tu, ndoa ni kitendawili, walisha kufagia. Ulipoenda kufagia makaburi, wakakufagilia kaburini. Na leo na kuondoa kwenye kaburi la babu yako. Anakuita mke wangu, anakuita mme wangu, upo kwa bibi, upo kwa babu kwenye kaburi lake. Leo ninalisemesha kaburi walipokuwa na kufagia kwenye makaburi. Inua midomange oraba sakaraba rakatakaramaka rakatakaramaka rakatakaramaka. Hii miguu walioifagia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nafagia kilichokufagia kwenye miguu yako, kwenye miguu yako, kwenye miguu yako nafagia. Robo sakaraba raka sakaraba. Walifagia ndoa yako, leo inarejea. Raka sairaba raka sairaba raka sairaba raka sairaba raka sairaba. Hii miguu walioifagia inarejeshwa kwa jina la Yesu. Fagia sasa ndoa yako naipokea kwa damu ya mwana kondoo. Leta miguu yake, walisha kuswipu, hakuna ndoa. Nami nagusa miguu walioifagia, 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 unarejeshewa ndoa. Raka sairaba raka sairaba raka sairaba raka sairaba raka sairaba raka sairaba. Walikufagia, sasa nami nawafagia waliokufagia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokufagia nami nawafagia. Walifagia ndoa hakuna, sasa naita ndoa yako. Robo sakara raka sakara. Walifagia miguu yako, hakuna kwenda utaenda, hakuna kwenda utaenda. Forobo saka, walikufagia, leo nawafagia, nawafagia waliokuwekea zuio kwenye miguu yako kwa damu ya Yesu. Oh, raba sakarama robotaka sakaraba robotaka sakaraba. Miguu yako walifagia, sasa nawafagia waliokufagia kwa damu ya Yesu. Kemea hii miguu yako. Walisema hakuna ndoa, leo ndoa yako nafagia waliokufagia kwa jina la Yesu. Oh, rabatakarama rakatakaramako rokotoko sakaraba rimbotoko sakaraba rombotoko sakaraba rabatakaramako rakatakaramasa rimbotoko sakarama rimbotoko shakarama ondarama sakaraba ondarama sikaraba ondarama sakaraba oraba sakaramako rakataka sakaraba orobo sikiribushika rambataka sakaraba ondaraba sakarabako. Miguu yake inarejeshewa ndoa. Unakwenda usikotakiwa kwenda, utakanyaga vinavyokanyagika na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Orabataka sakaraba, leta hiyo miguu. Robo sakarama. Walipoteza direction yako, walipoteza mwelekeo wako kwenye miguu yako, wakasema zalia nyumbani, toka pepo, usikae kwenye miguu hii. Oraba sakarama onda raba kairabo. In your direction, kile utakapokanyaga Bwana atakanyaga na wewe. Kile unapotakiwa kwenda sasa utakwenda. Miguu hii inaondoa mfagio wao kwa damu ya Yesu takasika. Oraba sakaraba rabataka sakaraba. Nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka juu yako na juu ya miguu yako. Unafunguliwa leo katika damu ya Yesu Kristo. Orama sakaraba onda rama sakarama robotoko sakara ramba taka sakaraba. Mungu amejifunua mbele yenu kwa nguvu, ili muamini msioamini, ili muamini msioamini. Bwana amejifunua kwenu ili muone. Inua mikono yako. Napoongea hapa Kuna mtu unasikia kizunguzungu kikali. Kizunguzungu kikali. Njoni mbele. Njoni mbele. Shika madhabahu. Sijui kuna kitu gani. Ninyi mliobaki nyuma ambao hamna kizunguzungu, pigeni magoti. Alafu inua mikono yako juu tuombe. Raka shaka. Wewe mauti na kuzimu, umetupwa mbele ya watu hawa, hawajui. Kemea roho ya mauti, anza kuivua. Anza kuivua mauti. Kanisa vua mauti. Kanisa vua mauti. Kanisa vua mauti. Kanisa vua mauti. Kila mtu vua mauti, vua mauti kwa dakika. Rakataka saka rabakota karama. Rakataka saka rama kontaraba. Rakataka saka rabakata karaba. Rakataka saka rabakota karaba. Rakataka saka rama kantaraba. Rakataka saka rabakota karaba. Rakataka saka rama kantarabako. Tunaivua mauti haitakaa kwetu. Tunavua msiba hautakaa kwetu. Tunavua aibu haitakaa kwetu. Ivue hiyo aibu, vua kifo, vua aibu. Vua, vua. Kila mtu omba vua. Mlilie Bwana kwa nguvu. Unaona kitu kigumu sana. Karama takasa karaba. Rakataka sakaraba karaba. Tunaivua roho ya uharibifu. Tunaivua roho ya uharibifu. Walitufagia tufe. Arama karaba. Fagia hiyo mauti iondoke. Fagia hiyo mauti iondoke. Fagia hilo giza liondoke. Fagia mauti iondoke. Omba, fagia kwa nguvu, fagia kwa nguvu kanisa. Omba, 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 omba. Rakataka sakaraba. Rakataka sakarama kosaka. Rakataka sakarama kosakaraba. Rakataka rama, vua giza, vua giza, vua mauti, vua mauti, vua mauti. Yes. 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 Imetendeka. Imetendeka, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, imetendeka tayari. Inua mikono yako mshangilie Bwana, imetendeka. Tuimbe tumepona. Mshangilie Bwana kwa makofi. Somo letu linaitwa maombi ya kuhamishwa ndani ya Mungu aokoae. Kitabu cha Danieli sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 28 mpaka mstari wa 30. Ngoja tuanzie 16. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa maksudi hata amtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia, e mfalme Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaga adhabu, sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake. Mara 7, pigia mstari. Kisha akaamuru baadhi ya mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Nebukadneza akanena akasema, na ihimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawatoa, akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Kila mmoja wetu aseme amina. Twende Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 5. Biblia inasema kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Ezekieli 12 mstari wa 3 anasema, basi mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hata hapo mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyo hasi. Nisikilize mtu wa Mungu kwa uchache. Sifa za Mungu aokoaye, huhamisha watu wake wasipatwe na uharibifu. Sifa za Mungu anayeokoa, huhamisha watu wake wasipatwe na mabaya yaliyoko kwenye dunia, yaliyoko kwenye maisha yao ya kila siku. Mungu huhamisha. Kuna ibada yetu ya leo tunakwenda kufanya maombi ya kuhamishwa. Ukiwa tayari kuokolewa, Mungu anaokoa. Ukiwa tayari kuhamishwa, Mungu atakuhamisha. Kinachotegemea ni utayari wako. Biblia inasema kulikuwepo tanuru ya moto. Tanuru ya moto ilikuwa ni tanuru ya Mungu wa moto. Tanuru ya moto ilikuwa ni madhabahu ya Mungu wa moto wa Babeli, God of fire. Huyu Mungu alikuwa anaitwa Nusiku. Nusiku aliabudiwa na watu wa Mesopotamia, ndiyo Babeli, ndiyo Uru wa Kaldayo. Kwa hiyo alijulikana kama mfalme wa usiku, God of night. Kwa wakati tanuri inawashwa, vijana hao wa Shadraka, Meshaki na Abednego ambao ni Anania na Azaria walijua huyo ni Mungu. Ndiyo maana wakamwambia mfalme, hatuko tayari kuiabudu miungu yako. Kwa watu wa Babeli walikuwa na miungu. Mmoja wapo alikuwa ni mungu wa moto au mungu wa usiku, anaitwa Nusiku. Kwa sisi ambao tumemwamini Yesu, Yesu anakaa ndani mwetu, inaitwa incarnation. Na hali kadhalika mmeona tunaomba hapa, kuna watu wana miungu ndani, lakini kwa nje ni watu, lakini miungu iko ndani. Mapepo, majini, mizimu imo ndani. Hiyo inaitwa incarnation, kitendo cha kuvua mwili na kuvaa mwili. Kwa miungu hii iliabudiwa. Walipokataa hawa kuiabudu miungu, na hawataji kumwabudu Mungu wako, wanasema miungu yako, manake ni mingi. Si kama unaiona Biblia yako pale, hatuwezi kuiabudu miungu yako. Kwa mfalme Nebukadneza akakasirika, akaongeza nguvu ya miungu ndani ya moto. Ule moto mara saba ni miungu saba. Kwa akaongeza miungu mingine ndani ya moto. Kwa ule moto ulipowashwa ulikuwa na miungu saba ndani. Mungu wa kwanza anaitwa Nisku, niliyokusomea wa kwanza. Lakini Mungu wa pili alikuwa anaitwa Ishtar, ni Mungu wa vita, God of War. Akamweka mle ndani. Mungu wa tatu aliyeingizwa ndani ya moto, Mungu wa Babeli, anaitwa Ina. Huyu ni Mungu anayeabudiwa na watu wa Babeli, God of fire, lakini eneo lake ni eneo la mapenzi. Kwa wale ambao mnakumbuka walipokula wana wa Israeli kule chakula, Hesabu 25, Baramu alikuwa ni mtu wa Babeli. Kwa wana wa Israeli walipokula chakula wakaanza kuzini. Kwa nguvu ya kuzini ilikuwa ndani ya kile chakula, kwa sababu kulikuwepo na mungu wa Babeli ambaye Baramu alikuja naye, anaitwa Ina, gods of love. Ukila unazini, unakuwa mzinzi tu kwa sababu ya ule upako uliomo ndani ya sadaka ile ya chakula. Kwa miungu hii ikaingia. Lakini mungu mwingine aliyemweka ndani ya moto anaitwa Enuna, mungu wa uumbaji, God of creation, akamuingiza. Akaweka mungu mwingine ndani ya moto anaitwa Nabu, mungu wa hekima. Akaweka mungu mwingine anaitwa Shamash, huyu ni mungu wa jua, mungu jua, sun god. Akaweka mungu mwingine ndani ya ule moto anaitwa Hapshu, huyu ni mungu anayetawala mito, maji. Kumbuka Babeli ndiyo Edeni. Kuna mito minne, kuna mto Tigris na nini na nini pale ukisoma kitabu cha Mwanzo. Edeni ilikuwa wapi? Ilikuwa Babeli. Kwa sababu ya ule mto mpaka leo upo, mto Frati uko Iraki. Tigris iko Iraki. Tunaelewana wapendwa? Ukitafuta kwenye ramani ndiko Babeli ilipokuwa. Nafikiri Edeni. Nafikiri tunaelewana hapo. Kwa kuna miungu baada ya Adamu kuondolewa kwenye bustani ya Edeni, miungu ilitawala maji. Kwa nini moto uliongezwa mara saba? Ndio ilikuwa na kijibu. Issue ya kuhamishwa ni very sensitive. Kwa Bwana anapotuokoa, Yohana sura ya 3 anasema unabudi kuzaliwa mara ya pili. Kilichozaliwa katika mwili ni mwili, kilichozaliwa katika roho ni roho. Maana yake unapomwamini Yesu lazima ukubali kuzaliwa. Ukizaliwa mara ya pili, Wakolosai 1:13 anasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Bwana kwa damu yako watu wa kila kabila. Kumbe kuna kabila. Kwa nini Mungu anataja kabila? Kabla Mungu hajaumba taifa, aliumba kabila la watu. Taifa lolote ni muunganiko wa watu wa makabila mbalimbali ndio wanaunda taifa. Kwa kila kabila mbele za Mungu ni taifa, na kila kabila lina madhabahu yake, na kila kabila lina miungu yake. Kwa hiyo ukitaka kuiombea Tanzania lazima uiombee tokea mlango wa makabila. Ndiko nakopeleka damu kwa Wasandawi, kwa Wajita, kwa Wajaruo, kwa Wafipa, kwa Wahaya, kwa Wasukuma, weka nara kwako. Kwa wale ndio nao wahamisha, wameshikiliwa kwenye virabu, wameshikiliwa kwenye madhabahu za vijiji vyao. Pale ndipo napopeleka damu ya Yesu ya kuwa transfer kiroho. Kuna umuhimu wa kuombea maeneo. Kwa eneo lolote utakaloenda kufanya biashara, kufuga, kulima, kukaa, kuishi, lina Mungu wake. Wafalme wa Pili 17. Ukianzia mstari wa 24, Wafalme wa Pili 17:24. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli, Kusa, Ava, Hamasi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Maana yake wana wa Israeli waliondolewa kwenye nchi ya ahadi, wakaleta watu kutoka Babeli. Kama wewe ulivyotoka wilayani kwenu, ulivyotoka kijijini kwako, leo unakaa Dar es Salaam.
Karibu sana. Biblia inasema hivi, basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa, walipoanza kuishi Samaria. Kwa Biblia inasema, kwa hiyo Bwana akapeleka simba katikati yao. Simba. Watu wakaenda kwa mfalme wa Ashuru wakamwambia tunakufa. Mfalme akawaambia mnakufaje? Wakasema kuna simba wanatoka from nowhere, wanatutura, wanakula maisha yetu. Lakini hoja yangu sio simba, hoja yangu eneo waliopelekwa ni eneo la watu. Kwa leo tuko katika miji mbalimbali, tunaishi kwenye mitaa mbalimbali, wako wenyeji wa maeneo hayo. Watu hawa walihamishwa, lakini Mungu wao hakuhama kwenye eneo. Kwa ardhi ya Samaria ni ardhi ya Waebrania. Walipewa kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kwa walipoondoka, Mungu wao hakuondoka kwenye ardhi. Kwa ardhi ya eneo lolote inamilikiwa kiagano. Kwa unapokwenda eneo lolote kufanya chochote, vita ya kwanza ni vita ya kieneo. Niliwahi kutoa mfano, sitaacha, narudia tena. Kuna wawekezaji fulani walitoka nchi ya China, wakanunua ardhi pale Mkuranga, wakajenga kiwanda, wakaanza kazi zao za uzalishaji. Ghafla Mungu wa ardhi ya Mkuranga akakataa kiwanda kile. Zile mashine zikaanza kukata watu, na wafanyakazi wakiingia kiwandani wanapandisha mapepo. Akilipuka yule pale, analipuka yule pale, kwa Mchina anachanganyikiwa, anasema mashine zitaua watu. Kwa habari ya Wachina, wana miungu yao wanakwendaga nayo, mmojawapo anaitwa Hekti Chula. Utalikuta mezani ni mungu la biashara. Ile ni Asia yote ile. Lakini mungu wa biashara akaenda kufanya biashara Mkuranga, pwani ya Dar es Salaam, akabounce. Siku moja nipo kanisani, binti yetu anafanya kazi pale, ni HR wao. Kwanza akaniambia, baba, Wachina wanaomba uje wafanyie maombi. Kaambia sawa, lakini mimi sikwenda. Kapita kama mwezi. Siku moja nipo kanisani, naona gari, huyo dada na Wachina wanaingia hapa. Mchina anaongea Kichina, mimi naongea Kiswahili na dada anaongea Kiswahili. Wale Wachina wakaniomba, tunakuomba baba mchungaji. Dada aliwaambia, mchungaji wangu ana Mungu anayehamisha milima, na huu mlima utahama. Kuna waumini wengine hawamsemi mchungaji wao vizuri. Kwa nikaondoka hapa nikaenda kwenye kiwanda cha Wachina Mkuranga. Nilipofika eneo lile wakanieleza shida yao, na mimi najiuliza, Mungu hapa naomba maombi gani, ya Kichina ya Kiswahili? Bwana akaniambia lugha zote anazijua. Nikawaambia kanuni ya kwanza. Na nimeingia ofisini pale, nimemkuta Mungu wao mezani. Ananiangalia hivi kibwegebwege hivi. Ni sanamu haiongei. Kwa sababu mimi nimeenda China sana, huwa nakutana nayo na yajua yale mabwegebwege yale yanakaa pale. Lakini wao wanayaamini. Na mimi nikaliangalia kwa macho ya chati. Kama silijui vile, huku nalijua. Kaambia hebu lisogeze pembeni hapa. Halina kazi leo. Nikamwambia dada, ita Wachina wote kuanzia mfagiaji mpaka bosi wao. Si wamenitaka mimi niende? Kila goti litapigwa bwana. Wale Wachina wakakusanywa. Lugha gongana lakini tunaelewana. Nikawaambia nchi hii mlioingia ina makabila mbalimbali. Na hapa mlipo pwani kuna wenyeji wamewauzia ardhi, wakawauzia na miungu. Kwa wao wamejenga, anayetengeneza faida na kula faida ni Mungu wa ardhi ile. Ayubu 20:15 anasema amemeza mali nani? Mizimu ya eneo, majini ya eneo, mapepo ya eneo yataitapika. Kwa nikawaambia Mungu wa eneo. Kajiuliza, hawa China imani yao sio Kristo, na wa connect vipi na Mungu? Ndio swali kubwa. Nikawaambia dada, waambie walete sadaka. Wakasema ngapi? Nikamwambia hakuna cha ngapi, kalete sadaka. Wakajishauri shauri pale, wakabeba sadaka. Nikamwambia kila mtu ashike mkononi. Wale wa China wakashika, tukazunguka mule ndani. Nikaomba kwanza, Nikawapatanisha na Mungu aliyepokea sadaka ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Nilipoona tayari nimeshaungana nao, tumeungana nao, nikamwambia follow me. Tukaanzia kwenye geti, tukazunguka kiwanda kizima. Kimejaa wafanyakazi zaidi ya 1000. Na mimi nienda nimevaa kora mchungaji kabisa. Sikuenda kama mganga wa kienyeji. Kwa natembea, naona wafanyakazi wananiangalia leo, huyu jamaa si nani kaletwa huku bana, eh? Na mimi nikasema hayawahusu moyoni. Kwa mimi nikapita kila mashine. Kaambia Mungu wamejisalimisha na mashine nazisalimisha. Mungu wamejisalimisha na bidhaa nasalimisha. Kwa nikazunguka kwenye kile kiwanda, kila mashine niliwekea mkono. Alafu nikasema Mungu ninayekuabudu, maadamu hao wamekubali kuwa chini ya wewe mfalme wa wafalme na ukabidhi kiwanda, ingia kiwandani. Nikamwambia washa mashine, endelea. Baada ya kutoka tu, wazee wa Mkuranga wakatia timu live. Huyu dada anaitwa getini, anaambiwa kuna wageni wako. Kwenda akakuta vizee vinamwambia, we dada, una ubia gani na hawa China? Kwa nini umemleta huyu jamaa kutuharibia kazi yetu? Na leo natangaza waliokuharibu tunawaharibu. Kwa wakamchimba huyu dada mkwara. Punga mkono dada huyo hapa. Simama, wapungie mkono, ngine afikiri labda na bumba bumba hapa. Huyu ndiye na HR wa China huyu. Wakamwambia sasa utaona na huyo mchungaji wako. Akanipigia simu nikamwambia waambie maadamu wamesema tutaona, sasa tutawaonyesha. Nasema wakulao lazima waliwe. Waliokuambia inama tupite watainamishwa wao. Kwa imani twafahamu. Kaambia waambie hivyo, wala usiongee maneno mengi. Wakapashana pale kwenye mlango, dada akarudi kiwandani, wale wakaondoka vijeba wale. Wakati wanarusha makombora kutupiga, yanarudia wao, yanarudia wao. Tulishahama, tulishahama. Kiwanda kinaendelea, wamekufa, walikuwa watatu, wamebaki mmoja. Mmoja akaenda kwa dada kuomba msamaha. Nataka nikwambie kuanzia kesho waliokutesa watapiga simu za kuomba msamaha, na watakaofanya jeuri watakula jeuri yao, watakula jeuri yao, watakula jeuri yao, kwa sababu wakulao lazima waliwe. Sema amen. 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 Maana yake na iwe hivyo mara saba. Henoko Mungu alimuhamisha, Waebrania 11:5. Kinachotangulia kabla ya kuhamishwa ni imani. Waebrania 11:5-6. Kuna watu hamjahama leo, mtahama. Kwa imani Enoko alihamishwa, maana kabla ya kuhamishwa alishuhudiwa kwamba anampendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima kwanza aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mtu wa pili alihamishwa Nuhu. Ukisoma Waebrania 11 tulioisoma mstari wa 7 anasema kwa imani Nuhu alihamishwa. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Kwa imani ya Nuhu ndiyo iliyounda safina. Imani ya Nuhu ikaunda safina ili aokoe familia yake. Kwa kazi ya kuunda safina ni yako, sio ya Mungu. Mungu anakupa vipimo. Kwa swala la kuomba, swala la kufagia ni langu mimi na wewe.
Jana nimeomba, Bwana akaniambia kachukue mfagio. Ningefika hapa nikawaogopeni nyinyi kwamba mtanielewaje. Si kwamba sikushindana, nimeshindana ndani ya moyo kuchukua mfagio. Sauti nyingine akwambia siuache. Mtu akiona umeshika mfagio madhabahuni, siwezi akasema labda jamaa vipi hivi huyu naye siku hizi. Kaambia shetani shindwa. Aliyesema nishike mfagio ndiye atakayefagia. Kwa hiyo sikujua zaidi ya hapo. Kwa imani nikashika mfagio. Kwa imani nikafagia. Kwa imani Bwana akajidhihirisha sawa sawa na nilivyoamini. Tengeneza safina wewe mwenyewe. Unataka baba yako aokolewe, mama yako aokolewe, umemtia kwenye safina gani? Baba yako haamini, wewe unaamini. Unamuingizaje? Wachina hawaamini, mimi naamini, na waingizaje kwa Yesu? Hii bidi nitafute engo ya sadaka kuwaingiza. Mtu mwingine aliyehamishwa toka kwenye madhabahu za mizimu, nimekutajia ni Ibrahimu. Kwa imani akatoka, ajue anakokwenda, lakini Mungu alimpeleka kwa sababu alimwamini kwamba anaweza kumtengenezea maisha. Mwanzo 12. Mtu wa tatu aliyehamishwa ni Lutu kule Sodoma na Gomora. Mwanzo 19. Wakati mvua inanyesha ya moto kule Sodoma kwa wale watu wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi ya ulawiti na ushoga, ufilaji na kadhalika, Mungu akachoma nchi nzima. Lutu alikuwa anakaa katikati yao. Bwana akapeleka malaika. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamhamisha Lutu ndugu yake. Lutu hakuhamishwa kwa imani yake, alihamishwa kwa imani ya Ibrahim. Alikuwa msera yule. Lutu alikuwa mlevi, mtu wa ovyo sana Lutu. Kwa Lutu hakuokolewa kwa utakatifu wake. Aliokolewa kwa sababu kuna mtu alimuombea. Ukisoma Mwanzo 18, Ibrahim anaomba. Yale maombi ya Ibrahimu ndiyo maombi ya kuhamisha watu. Ibrahimu anaomba Mwanzo 18 ili kumhamisha, anamwambia Mungu, akiwepo mwenye haki ndani ya ule mji utauangamiza? Mungu anasema sitaangamiza. Anataja idadi, anataja idadi mpaka kafika kwenye idadi inayotakiwa. Kumbuka Mwanzo 18, malaika wanamwambia Ibrahim, tunaenda kuiangamiza Sodoma. Kanisa, Bwana Yesu anarudi. Wasioamini watatupwa jehanamu. Usikubali baba yako na mama yako kwenda jehanamu, wahamishe sasa. Ibrahimu akaomba maombi ya kumhamisha mtu aliyeng'ang'ania dhambi. Kumbuka vizuri, Lutu ametoka na Ibrahim kule Mesopotamia, akaifuata imani ya Ibrahim, na Mungu akambariki Lutu kwa sababu ya Ibrahimu. Mwanzo 18, Ibrahim akaomba, akasimama mbele za Mungu, anaiangalia Sodoma, kuna mtoto kule, naomba Mungu umuokoe. Bwana akatuma malaika, wakaenda Sodoma, wakafika kwenye mlango wa Lutu. Watu wa mabaradhuri wale wa Sodoma walipoona malaika wamevaa miili ya wanaume, tamaa ikawaka namna hii, wanataka kubaka malaika, kulawiti wa malaika. Soma Biblia pale. Haya mambo ya ulawiti, ufilaji haya, lazima niseme kwa lugha hiyo hiyo, hayajaanza leo, ni Sodoma na Gomora. Kwa yale mabaradhuri na nchini yamo mabaradhuri tu, yanaitwa mabaradhuri. Baradhuri, jitu fulani hivi linapenda wanaume wenzake. Bwana ameweka matumizi ya mwili, linageuza matumizi ya mwili vibaya. Biblia inasema waonye hao wanataka kubaka mpaka malaika, hawana adabu wale. Pambana. Biblia inasema wale malaika walikuwa na nguvu, wakawapiga upofu. Wale jamaa tafuta mlango usiku kucha, hawajauona. Wale malaika, ile mijamaa bado imejaa tamaa mlangoni pale, wakamchukua Lutu na familia yake, wakamwambia nenda, msigeuke nyuma. Kwa wewe dada, ukishaokoka usigeuke nyuma. Maana yake usirudie dhambi, usirudie uovu. Mungu amekuokoa. Leo unalautiwaje? Unapata mpenzi anakuambia bwana nataka nyuma. Nyuma wapi? Wapi? Mpige kofi. Hata kama ni mume wako, mfiatue kofi takatifu kwa jina la Yesu. Fiatua. Biblia inasema Mungu ameweka matumizi ya mwili wa mme, matumizi ya mwili wa mke. Unageuzwaje nyuma?
Oh, mume wangu anataka. Wewe mama, we utaweka aibu wapi hiyo mwanangu? Sodoma na Gomora walichomwa. Wewe endelea mchezo wako huo. Leo tuna Wakristo, kesi tunazipata hapa, kesi tunapata, wanakuja. Mtu anakuja kwambia baba mchungaji nyuma. Anambia sichekeshi, naonya. Kama una aibu wewe, Biblia inasema wazi wazi aibu yako mwenyewe. Mtoto wanaharibika, tunafanya mchezo kanisani. We binti unakubalije kuwa mpumbavu wa kiwango cha juu namna hiyo? Kisa uolewe. Mwache shetani awe shetani mwenzake. Ulawiti na ufilati havikubariki kwa Mungu. Kataa hiyo dhambi, kataa ushoga, kataa. Unalawitiwaje? Unalawitije? Shetani ashindwe na aondoke kwako. Najua mpo mnaofanya michezo hiyo. Saa yaja mtachomwa kama mishikaki nyinyi. Usilinganishe dhambi hiyo na dhambi nyingine. Huo ni ukufuru, kufuru, kufuru. Mtakiwa upigwe panga tu mchana peupe. Sio somo langu. Lakini Lutu akajenga hema yake kuelekea Sodoma. Marafiki zake ni wa Sodoma, Sodoma. Washikaji wa kijiweni wala anaoongea nao ni watu wanaorawiti, ndio company. Zaburi 1 mstari wa kwanza inakataa tusiende kwa mabaraza wenye bidhaa. Unajua mtu ni baradhuli, ni mlawiti, ni mlawitiwa. Punguza, achana na urafiki naye. Heri mtu yule asiyekwenda kwenye baraza la wenye mizaa. Wenye mizaa hawatubu, wanahararisha, na sisi ni wadhaifu. Kwa Lutu alipoona ile Sodoma akaiendea. Lakini ndani ya Lutu roho yake ilikuwa Kimesopotamia stamia. Wakati wanatoka kule na Ibrahim, yule Mungu wa Ravu, yule Mungu niliyemtaja pale kwenye mwanzoni wa Babeli, alikuwa ndani ya Lutu. Kwa hiyo Ibrahim anapewa kabila lingine, Mungu mwingine. Lutu alibaki na Mungu wake. Kwa nini mchungaji anasema hivyo? Kasome Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24. Utagundua wana wa Lutu ndio Moabu, ndio Jordan ya sasa. Angalia Lutu mwenyewe baada ya kuokolewa. Akatengeneza pombe, akanywa. Leo kuna watu wanasifia pombe kwamba pombe ni kinywaji kitakatifu. Kuanzia lini? Ole wake ampae jirani yake kileo. Bwana anasema mjazwe roho, mlewe roho, msilewe mvinyo, ambapo ndani mwake mna ufisadi. Alipokunywa yule mzee, tamaa ikawaka. Lile Mungu la wapi? La Mesopotamia. Linakaa ndani ya nini? Ya chupa ya pombe. Simekumbuka habari ya pombe kule kijijini iliyotengeneza. Mzee akabengea bengea, akamlana binti wa kwanza mimba, kalala na mwanae wa kwanza. Soma vizuri. Binti akabeba mimba, halafu akaenda kumwambia mdogo wake, da, mzee yuko vizuri. Na binti naye akamwambia muongezee kinywaji. Mzee akapiga cha pili kinywaji, na dogo naye akaenda para kalala. Wote wawili wakabeba mimba kwa baba yao. Ndio taifa la Jordan ya sasa. Baada ya miaka 400 Ramahosika. Naongelea habari ya roho fatilizi. Baba kazaa na watoto, maana yake zinaa ndio kizazi kile. Urevi na zinaa. Soma Hesabu 25. Wana wa Ibrahim wanakuja wakawategeshea kwa hila, wakawawekea chakula, wakawekea na wanawake, watu wa kazini wakafa 24,000. Wakawarudisha Mesopotamia. Mzimu waliotoka nao Babeli, huko nchi ya Jordan. Unanielewa ninachokuambia rafiki yangu? Kwa tunapohama wana wa Mungu, tunahama kiroho. Alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Tunapohama lazima tukubali kuhama. Mtu wa mwisho tukaishia nao ni Rahabu kahaba. Alikuwa maraya kitaifa. Rahabu alikuwa kahaba katika taifa la Yeriko, taifa la Wakanani, mji wa Yeriko. Tingisha yule dada, kila mtu anamjua. Cha karamu, cha pombe, cha ngono, kiruka njia wa kitaifa. Usipokwenda kupeleleza na usipofungua macho yako ya kawaida, wewe muombaji na wewe muombezi, ukaangalia kabila yenu linasumbuliwa na kitu gani, utazaa watoto wa kabila lako. Unaweza ukashangaa umeokoka, mtoto umemzalia kwenye kanisa, anageuka kuwa mlevi na anageuka kuwa malaya. Kwa nini? Kabila lako. Rahabu kahaba, kabla ya kuhamishwa alimwamini Mungu anayehamisha. Yoshua sura ya 2.
Rahabu akawaambia wale wapelelezi, naomba mniapie, Mungu wenu awe ndiye Mungu wangu. Nasema siku ninahama, naomba kwenye agano hili mumuweke baba, mama, kaka, dada, ndugu zangu wote na mali zao. Wale wapelelezi wakamuingiza kwenye agano kwa kiapo, wakamfunga Rahabu na familia yake. Kwa wewe baba, imani yako sio imani ya Katunzi. Wengi mnajizima data. Ikifika saa ya kuomba hapa unaniletea kichwa. Sasa mimi nifanyeje? Haya mafundisho unayofundisha ni mafundisho ya mtu na Mungu. Unamhamisha nani? Unahama kutoka wapi? Anayehama lazima ajue anahama natoka A na kwenda B. Nikikwambia wewe jiwekee mkono hapa uanze kujihamisha, kuna wengine utakuta anaomba mambo ya Israeli. Mungu nakataa roho ya Wakanani, roho ya Mhiti, roho ya Mgirigashi, roho ya Myebusi. Alafu Mungu asema hii chizi kweli, Myebusi yuko Tanzania? Tunahama kutoka wapi? Imani yoyote pasipo matendo imekufa. Kwa imani tunahama. Wewe uliye na imani unajua, nilisoma shule ya msingi Kabale na niko Dar es Salaam, nimemaliza chuo, lakini kilala niko Kabale. Kabale kijijini kwetu, ndio maana napataja Kabale, maana yake jiwe, na jiwe la nini? La mzimu. Kabale kajiwe, ndio kijiwe. Shule ya msingi Kabale, tulikuwa tunasoma tulikuwa Kabale Kabale. Kwa unaota uko Kabale, kwa lazima utafakari kijiji kile ambako unaota upo. Unaota uko Misungwi, uko Magu kwenu, uko Nyanchenche, uko Nyampurukano, uko Mwabaruhi. Mwabaruhi. Yale maeneo yanabeba roho za wenyeji wa maeneo yale. Sasa unaanza kuhama kwa kusemesha lile eneo lilokamata kiagano. Utajiuliza, mchungaji, walinikamataje? Inawezekana ulikwenda kusoma tu, ulipolipa school fees ile karo, ukaingia kwenye mfumo wa shule ile. Kuna wengine wamefungwa kwenye mazingira ya shule wanakosomea. Walioanzisha zile shule wana madhabahu zao pale. Unapomlipa fedha, maana yake umeingia kwenye mfumo wa kwake. Kwa lazima mtu wa Mungu ajue kuomba kabla ya. Kwa huyu mama akaomba ahamishwe. Hakusahau na mali, akahama na mali. Na wewe leo omba uhame. Unahama na nani? Yoshua sura ya 6, walipofika Yeriko, wakati miungu ya Yeriko 7, miungu ya Yeriko na yenyewe ilikuwa 7. Wakanani walikuwa na miungu 7 mikubwa, ndiye ilikuwa inalinda mji. Mungu akamwambia zunguka Yeriko mara 7. Kila siku alikuwa anampiga Mungu mmoja. Wewe unasema si ukazunguka mara 7. Ilikuwa ni total war. Wanapozunguka wanapiga, wanapozunguka wanapiga. Kuna miungu 7 nitakutajia Wakanani. Kwa wakaipiga ile miungu katika mzunguko ule. Baada ya kuzunguka ile miungu, lakini kabla ya kuzunguka, Yoshua akawaambia wale wapelelezi, nendeni mkamtoe mwenye agano. Nendeni mkamtoe mwenye agano asiangamie, na wanaoangamia muhamishe. Leo hutaangamia na wanaoangamia unaweza kuhama ukiwa na imani. Rahabu alikuwa ndani, hakujitoa. Yeye alishajitoa kiroho, kimwili wakaenda kumtoa wao. Manake nini? Unaweza ukaenda kwenye kijiji chako ulikozaliwa, ukafanya maombi ya kuhamisha watu kwenye mabaa, kwenye madanguro, ukatangaza wokovu ndani ya kijiji hata bila kuhubiri. Kwa hiyo Ibrahim wakati anaomba, hakuombea akiwa na Sodoma, aliomba na iangalia Sodoma. Inawezekana umeolewa, inawezekana umeoa. Kasome Mwanzo 34. Wahivi wanataka kukamata uzao wa Ibrahimu kupitia ndoa. Kwa kuna watu leo wamekamatwa kwenye malango ya ndoa, lazima waombe kuhama. Tunapokwenda kuomba siku ya leo, wewe ambaye unaota ndoto huko sijui wapi, uko wapi, uko wapi, leo tangaza kuhama. Inua mikono yako juu, sema, hey Bwana Yesu, zako Bwana, naomba rehema. Yesu unirehemu. Bwana unitakase. Bwana unisamehe kila maovu niliyotenda kwa kuwaza na kwa kutenda. Bwana niondolee uovu usiwe ndani mwangu. Leo ninaikataa roho ya huzuni. Leo naivua roho ya magonjwa. Leo naivua roho ya mateso. Ee Bwana, mazuio yote ya kiroho, ya kichawi, ya kiganga, leo nayaondoa kwa uwezo wako. Leo nabatilisha kila mazuio waliyoyatamka waganga wa kienyeji. Mpe Bwana makofi.
The Big August Crusade inatua mkoani Kagera, wilayani Muleba. Ni siku 12 za uamsho na uponyaji. Maana Bwana asema katika Amos 9 mstari, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Na mnenaji mkuu katika siku hizi 12 za uamsho na uponyaji ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG, Bishop FJ Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasada.
Agasti 4 hadi 5 atakuwa Kikagate. Agasti 6 hadi 7 atakuwa Bisheke. Agasti 8 hadi 9 atakuwa Ngenge. Agasti 10 hadi 12 atakuwa Nyaluntutu, na Agasti 12 hadi 13 atakuwa Rwantege. Agasti 14 na 15 atahitimisha Birabo. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pia waweza kufuatilia The Big August Crusade kwa njia ya mitandao ya kijamii kupitia Maranatha TV Online. Na kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu Mchungaji Beni kupitia 0783 075789. Usikiapo tangazo hili, mkazi wa Muleba, mjulishe na mwenzako. Watu wote wakaribishwa sana. Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante. Naam, mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 Hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi, waweza zungumza naye moja kwa moja kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718 26 71 71. Na ibada hizi unaweza kuzifuatilia moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online. Mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Channel 10 kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa. Asante, barikiwa.
Sikia.